Tuelekee visiwani Zanzibar. Mauritius imezindua ubalozi wake hapa nchini ambapo umetajwa kufungua njia kwa wawekezaji wa nchi hiyo kuwekeza katika sekta ya sukari, uvuvi, kilimo na utalii. Akiongea wakati wa hafla ya uzinduzi wa balozi huo, waziri wa biashara na masoko wa Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amesema hiyo ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania.
Kujifunza peke yake, lakini pia kupata wawekezaji watakaokuja katika sekta mbalimbali. Sasa hivi kama hivi leo sisi kutoka Zanzibar, mimi kama nawakilisha wizara serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na sasa hivi pia serikali ya muungano, kwa sababu nimealikwa rasmi hapa, ni kwamba kwa upande wa serikali ya muungano kuna delegation hapa wamekuja kwa masuala ya sukari. Kama mnavyojua, moja ya azma ya serikali hii ya awamu ya sasa hivi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kuenda katika mambo ya kuindustrialize, kuwa na viwanda ambao ikiwa kama ndio msingi mkuu wa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo masuala ya sukari yametiliwa muhimu sana, na kuna miradi mingi ya sukari ambayo imo katika pipeline katika serikali hii yetu ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hawa wawekezaji wa Mauritius wamekuja kufuatilia masuala ya kuwekeza katika sekta hii ya sukari. Lakini sisi kwa upande wa Zanzibar, kwa kipindi cha mwezi mmoja huu tutakuwa nao, tumepata ujumbe mbalimbali wa hali ya juu, viongozi wa juu kutoka Mauritius, wakawa walikuwa wataalamu na walikuwa katika makamu wa rais wa makamu waziri mkuu wa Mauritius alikuja kutembelea Zanzibar. Tumeanza mazungumzo ya mashirikiano sisi na Mauritius, na kuna tunataka kuingia zaidi, kuwa na mahusiano zaidi na serikali, na bahati nzuri tumeanza sasa hivi na tutapata kupata wataalamu na tutapata wawekezaji kutoka Mauritius vile vile sekta mbalimbali.
Mauritius utakuwa jijini Dar es Salaam.